Oi, mambo vipi? Na imani kwamba ulipo uko fresh. Eh bwana, hii ni kipindi chetu pendwa sana ambacho kinafahamika kwa jina la Mtaa kwa Mtaa, na moja kati ya vitu ambavyo tutapiga navyo story mbili tatu ni kwamba leo hii tumepata exclusive interview ambayo tumepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu na star ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya game ya RMG Flavor, na sio mwingine ni Uncle-B. Yes, moja kati ya baada ya kuwa katika harakati zetu za kutafuta ma news ya kupita zetu kwenye mtaa kwa mtaa, na hapa ndipo tumepata nafasi nzuri ya kumvumbua sehemu fulani hivi, na tukasema sio mbaya kama tutakaa chini tukijadili na tukifanya mambo mawili matatu ambayo yanaweza akatujuza sisi ambayo tusiyojua. Okay? Yes, big, ikiwa ndio mara kwanza kabisa unatujoin, unaweza ka subscribe, uka like na ku comment kuna interview kali kama na hii. Eh bana, mambo vipi?
Ya poa poa, vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Sema tumekukuta sehemu fulani hivi na ilikuwa ni surprise. Hii surprise kwa upande wako umepokea vipi?
Ai, surprise babu, sijapenda sema tu ni ile basi kwa sababu nipo mtaa wangu, sina jinsi na mimi siwezi nikawaangusha nyenye watu wangu.
Sema sasa kuna vitu ambavyo tutavizungumzia hapo baadaye, lakini kabla tujafika huko, lakini mimi nataka nikuulize kwanza swali la kizushi. Hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kikakufanya ukalia sana na ukaumia sana ukiwa kwenye mahusiano?
Nikiwa kwenye mahusiano, kitu ambacho kinaweza ikafanya nalia ni kitu muda naweza nikakuta message ya demu wangu. Kwanza sio ya demu wangu, ya mke wangu. Mke wangu amemwandikia mtu kama mnyabi mwingine, oya baby, nimekuja alafu nimekuta ghetto haupo. Yeah, naweza nikalia sana nikaumia.
Unataka chukua maamuzi gani ya mwisho?
Maamuzi naweza nikachukua, siwezi tu, naweza nikaongea na mke wangu. Unaona? Sema siwezi nikachukua maamuzi kwa sababu mimi ni mtu ambaye wa kupenda vitu. Mimi nachukuaga maamuzi nikifumania mtu au nikijionea. Maneno ya kuambiwa sipendi, lakini nikiona hapo naweza nikachukua maamuzi sio poa. Yeah.
Okay, safi. Haina noma. Eh bwana, sisi sasa tuachane kwanza mambo kwanza huko ya mahusiano, tuingie kwenye end points kabisa tujadili, si ndio? Ya, sasa sisi kitu ambacho tunataka kifanya hapa, tunataka kizungumzeni kwamba ni entertainment ya RMG Flavor. Kwa upande wako wewe ni star ambao unafanya vizuri tu, lakini mimi nataka nifahamu ikiwa wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry. Nataka nifahamu kwa upande wako unaizungumziaje game ya RMG Flavor?
Game ya Rumonge Flavor ni kwamba cha kwanza game ya Rumonge Flavor ina tukundi fulani. Unaona? Game ya Rumonge Flavor ina tukundi, kuna tukundi twa Ebadasi, kuna tukundi twa Fabitozi, kuna tukundi twa Uncle-B, kuna tukundi twa Kamanda Mkuu. Kwa hiyo sasa pakingari pako kale ka kitu ka kutoelewana, unaona? Maana kila msanii mmoja na mafanzi wake. Yeah.
Vikundi vikundi.
Ya kuna vikundi vikundi, kila msanii na washabiki wake. Basi kama vile mfano si SDL na Fabitozi. Kwa hiyo sasa yule ni mnyabi wao, hawezi kumwangusha. Yaani kila mtu anakuaga na watu. Hata na mimi na watu wangu. Wanaweza kusema bwana hata fulani atoe kitu fulani. Hatuwezi tukamwamini kwa sababu tunakubali wewe tu.
Hichi kitu kinakufurahisha kiasi gani au kinakuchukiza kiasi gani?
Hicho kitu mimi mwenyewe sipendi mzee, nakuaga napenda mafanzi tu wa wasanii fulani, unaona? Maana tukisha sasa tunaanza kubaguana wakati sio hata hatujafika sehemu yoyote, inakuwaga sio fair. Ya mzee babu.
Safi. Sasa hapa na mimi nataka nikufanyie challenge ya hivi vitu ambavyo itatusaidia wewe, si ndio? Sema wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walishuhudia mwaka kabisa ambao ulianza katika mwaka wa 2023, kazi ambazo zilifanyika uliziona na zilipita katika macho yako, zingine pia zilipita kwenye mikono yako sababu ni producer, si ndio? Sasa mimi niko na tuzo tatu hapa, lakini nitakupatia vipengele vitatu pia vile vile. Lakini wewe ndio utakaye nichagulie hii tuzo itaenda kwa nani kutokana na kipengele gani ambacho mimi nitakuwa nimekitoa hapa, si ndio? Sasa sisi tuanze kabisa na msanii bora. Nina tuzo ya msanii bora. Kwa upande wako nikikupa wewe Uncle-B, umpatie star ambaye msanii bora wa mwaka ambao alimaliza vizuri katika mwaka wa 2023. Nikikupa wewe tuzo unampa nani?
Kwenye mwaka ulisha. Tunzo naweza nikampa mdogo wangu William.
William.
Ya, kwa sababu William cha kwanza shafanya kitu. Mimi nakumbuka kipindi wasanii, mimi niliingiaga hapa Rumonge 2010. 2010 palikuwa wasanii wakina Femauzi na kina nani, Msamana ndo alikuwa anakuja kuja. Yaani sijawahi kuona mtu anaachia, yani sijawahi kuona mtu anaachia IP alafu awaite wasanii wenzake, eh bana njoo tufanye kitu fulani, njoo niwalishe, njoo niwanyweshe. Lakini kitu William alifanya ni kitu ambacho kizuri, alimaliza mwaka vizuri na ameanza mwaka vizuri. Kwa
Tell your mama now, tell your papa now, and your uncle and auntie, go the radio. Tell your mama now, tell your papa now, and your uncle and auntie, go the radio. Yeah, today is our day. Today is a special day. Today is our Day. Today is our day. Today is a special day. Yeah.
Kwa nikisema unipe tunzo nimpe, yaani nampa tunzo mdogo wangu William. Yeah.
Tulitegemea kwamba hii tuzo itakuja kwako wewe Uncle-B Njombe. Ah? Kwa nini haikwenda kwa mtu mwingine na kwa nini haikuja kwako mpaka ikaenda kwa William?
Unajua kwa nini haiwezi kaja kwangu? Haiwezi kaja kwangu kwa sababu mimi ni producer. Na hicho kitu kwenye mamedia mengi waniuliza bana, kwa nini kuingia Izere Award? Nikamwambia bana, Izere Award kuna nyimbo nyingi nitengeneza za wasanii. Kwa hiyo siwezi nikaingia, labda nikichukua kuna wasanii watakuja kusema oh, sio tutengenezea vibaya. Kwa hiyo sasa kuna muda mimi hivi kazi kubwa kwangu ni ya production. Na ndio maana nikwambia na mdogo wangu alichokifanya ni kitu kizuri. Siwezi nikasema eti tunzo ichukue mimi, hamna, kwa sababu nyimbo niliachia ile Merida ni ukweli nipeleka Dubai, lakini huyu dogo akafanya vizuri zaidi. Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo tuzo ya msanii bora wa mwaka inachukua William. Okay, basi nakupatia tuzo nyingine ya nyimbo bora ya mwaka ambayo ilifanya vizuri katika mwaka 2023. Ni ipi?
Yeah, nyimbo ilifanya vizuri mwaka 2023 hapa Rumonge. Hapa Rumonge naweza nikasema ni nyimbo Mubambe ya Fabitozi.
Fabitozi.
Yeah.
Tigira tigira yatigiye amahera ya Minerval.
Yeah.
Tuzo anachukua tuzo kwa upande wako.
Anachukua kwa upande wangu nikiangalia nyimbo ni kitu kwanza, nyimbo ina vibe. Ina vibe, ina vibe, nishatembea Manyanza, Mabujumbura, ni nyimbo ina vibe Mubambe. Naweza nikampa tunzo.
Sasa na kipengele cha mwisho kabisa, ni video gani kali ambayo ni video kali ya mwaka inaenda kwa nani? Ni nani alifanya poa sana katika mwaka huo, alishughulikia video ilikuwa kali sana kuzidi zote?
Kuzidi zote za Rumonge.
Video bora yani.
Mwenye alimaliza mwaka. Mwenye alimaliza mwaka naweza nikasema ni video mbili, lakini ya kwanza ni hiyo hiyo nimezungumzia Fabitozi na Mubambe. Afu video ya pili ni ya Ibadasi inaitwa Hatuowi featuring Kamanda Mkuu. Yeah.
Safi sana. Kubwa kuliko ni ya Fabitozi.
Kubwa kuliko ni ya Fabi mzee. Fabi anafanya kitu kizuri, isitoshe anafanya na producer na ma director wa mbalimbali wa town. Yeah, yani kitu cha town nishaona mzee, kitu cha town na cha Rumonge ni kitu iko difference, yani tofauti sana. Yeah, sasa hiyo nyimbo ilifanya vizuri hata kwenye video kwa sababu unajua Fabi hawaga anaachia maudio, lakini ile nani Hatuoi ya Ibadasi featuring Kamanda Mkuu waliachia audio nyuma video. Lakini video niliona iko vizuri kwa sababu ni video ya quality, ni kuja kulinganisha na ya Fabi ni quality moja, lakini iliyoenda sana mjini Mubambe ya Fabitozi.
Sasa kwa nini kwa sababu wewe ni msanii na vipengele hivi vitatu vyote hakuna hata ngoma yako wala hakuna hata kipengele ambacho ulichukua tuzo hizi. Kwa upande wako unaweza kuzungumzia kitu gani?
Ayangu naweza nikasema nimaliza mwaka vizuri kwa sababu nilimaliza mwaka vizuri mi Dubai. Wewe mwenyewe unakumbuka kama unafuatilia mambo ya social media, nimaliza mwaka vizuri Dubai kwa sababu kitu nilichokifanya songe niliyofanya inaitwa Merida mpaka nikaitwa. Na imani hakuna msanii ashawahi kuenda Dubai, ashawahi kuenda kufanya show hata Kitega hakuna. Lakini mimi nilivuka nikaingia nchi za Waarabu.
Sema sasa katika mwaka huu wa 2023, kwa sababu nimeona kwamba Fabitozi amechukua tuzo mbili kutoka kwako, ya video bora na nyimbo bora, video bora na nyimbo bora ya mwaka, si ndio? Ya kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia kwamba Fabitozi akifanya katika mwaka huu wa 2023 na 24 ili aendelee kukufurahisha zaidi na aendelee kufanya vizuri wako na aendelee kumpenda zaidi?
Fabi kitu naweza nikamwambia sema change style kwa sababu aliyofanya kweli amefanya tu hiti kama tu 4 2023, lakini mwaka umekuja inabidi a change, yani kuna kuwa yani mabadiliko ya msanii fulani. Kama jana ulikuwa unaimba R&B yenye inachenga chenga, sasa inabidi ufanye kitu kikali chenye hakina chenga, kwa sababu hizi style mimi na imani vizuri, kwa sababu amapiano imehiti ni style imehiti miaka miwili amapiano, na imani huu mwaka wa 2024 patakuja ingine style. Kwa hiyo Fabi, kwa sababu nishasikia tetesi kwa ana zingine kazi za mapiano, amapiano itakuja kutoka kwenye hiti, na isitoshe ukiangalia mapiano ayofanya ni style moja. Nachomuomba tu Badilika mkubwa wangu.
Haina noma. Asante na heshima zetu kwa kuwa tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu kuna inakuwa na TV mwishoni. My name is Tiza Mix Gosbed Ra mtu poa. Eh bwana, tulikuwa kwenye kipindi chetu pendwa sana ambacho kinaitwa Mtaa kwa Mtaa, na tulikuwa pamoja na Mfalme Mwami Njombe. Yes, wa Njombe. Yeah, Uncle B, right? Sisi kuna mambo fulani ambayo amezungumza hapo awali, na kuna tuzo fulani fulani, vipengele fulani fulani ambavyo vimezitoa. Tuzo mbili zimeenda kwa Mheshimiwa Fabi Toes, right? Yes, ikiwa na wewe kuna comment ambayo ungetamani kabisa kuishare na kuna vitu gani ambavyo alizungumza hapo havikwenda kabisa kiuhalisia kutokana na wewe muonekano wako, unaweza kadondosha comment hapo, na ni star gani ambayo amefanya vizuri katika mwaka huu 2023 kutokana na kile ambacho alikizungumza yeye, na kama kuna mwingine ambaye wewe unahisi kwamba ni yeye ndio alifanya vizuri tofauti na kile ambacho alichokizungumza Uncle B, wewe unaweza kaandika kwenye comment hapo, na big show na like na una comment na unatoa una partager na wenzako na interview kali kama na hii. Big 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 up sana Mr. Director CP behind the camera. Yes, piga lock like nobody's business. Thank you.